Rajab Odas, Hashim Ramadhan, Juma Chikongo kenda chini, mwamuzi anasema no foul. Kyombo, Chama Clatous kwa Habib Kyombo, Kyombo Habib, Habib Kyombo! Ni bao la kistaa, bao la umaridadi mkubwa, bao la uwezo mkubwa ambalo analifunga Habib Haji Kyombo. Ni bao la vipimo, sio alipiga tu ili mradi uende katika target, hapana. Alipiga apeleke anakokusudia mpira uende. Pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chota Chama, akacave far post, mpira ukajaa katika wavu. Wanatangulia Simba. Bao zuri, tazama, alimkamua mpinzani akaanguka kenda chini, alafu akaitafuta far post akaujaza mpira katika wavu. Pape Osman amenyanyua mpira ule kumtafutia mazingira rafiki Shomari Kapombe, lakini anakataa. Godson Massa mlinda lango na anarudi haraka haraka, ameshaianza tayari Simba katika nafasi, anakataliwa. Hey. Wamekataliwa na mwamuzi ni Sadiki Maxi na anaonyeshwa kadi ya njano. Tazama mpira aliucheza haraka haraka mlinda lango, sasa kwenye kupress anarudi, akarudi kwenye mazingira ya kuchelewa, akaenda kushika mpira kwa mkono Sadiki Maxi kwenye harakati ya kuokoa mpira wa Habib Haji Kyombo, akaenda nao juu akaushika kwa mkono wa kushoto. Augustine Okrah Magic anafurahi. Moses Phiri nyuma ya mpira, nyota wa zamani wa Nchanga Rangers. Haya, Phiri, chuma ya pili ni Moses Phiri na anaandika chuma ya pili kwa wekundu wa Msimbazi, bao lake la kwanza la mchezo, lakini ni bao lake la 11 katika mashindano yote msimu huu. Kwenye NBC Premier League ameshaweka wavuni mabao 10. Namna ambavyo Sadik Maxi alithubutu kushika mpira alafu akapotezwa mlinda lango Godson Massa, kenda kulia, chuma imeingia upande wake wa kushoto na ndio upande wa kulia wa Moses Phiri. Mali imejaa katika wavu. Penati safi, mlinda lango kama akajipoteza mwenyewe, alimwadaa Chama. Ile kusogea tena Chama, Clatous mwenyewe akajitangulizia. Clatous Chama kapitisha katika nafasi ile. Moses Phiri, chuma ya tatu. Ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Simba ambao wapo Benjamin Mkapa, lakini pia ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani wanafuatilia matangazo haya kupitia Azam Sports 1. Moses Phiri anaandika bao la tatu kwa Simba, kapu la magoli kwenye dakika hii ya 18 ya mchezo tayari limeshabeba magoli matatu. Anashangaa tu Godson Massa kwa kile ambacho anakiona. Quality, quality, quality. Clatous Chota Chama alisogea akapitisha mpira katika half space, akapita Moses Phiri akamwambia chukua hiyo zawadi hiyo, chukua hii. Sasa ni ya 10 Disemba, jana ndio ilikuwa 9 Disemba, Azam FC wakampa mtu chuma 9. Leo Simba kwenye siku ya 10 Disemba tayari mpaka sasa wana mabao matatu. Sijasema tofauti na hiki ambacho nimemaanisha. Joseph Sultan wamerejesha tena umiliki Simba. Pape Sakho Osman. Sakho ametambaliza mali, imepokelewa sasa. Moses Phiri. Phiri! Moses, what a goal! Goli lenye hadhi ya distinction. Moses Phiri anaandika tena msumali wa tatu kwake, lakini ni msumali wa nne kwa Simba. Hat-trick. Kaubeba kwanza mpira wake ule afu kaupeleka kati. Sema huu nitaondoka nao. Saluti kama zote Benjamin Mkapa. Sakho Pape aliipitisha ile, Moses Phiri akaupata, akatengeneza na kutengeneza, alafu akanyosha kwa vipimo ambavyo anafahamu mlinda lango Godson Massa hawezi kuupata. Akaipeleka mali ikajaa katika wavu. Hat-trick kwa Moses Phiri. Goli la nne ili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kenneth Juma Chama. Chama Clatous.
Anapitisha tena Moses Phiri, kapitisha mali katika nafasi ile. Shomari Kapombe anaweka ndani kule, inapita bado Sakho! Chuma ya tano, lakini Sakho yeye amesema nyinyi mnafunga lakini mimi sifungi tu, mradi nimefunga. Amefunga kwa shuti la nguvu kweli kweli, lenye ujazo wa maana kweli kweli, na mashabiki wanafurahishwa mpango wa Pape Ousmane Sakho ambao ameufanya. Chuma ya tano hii imekaa kambani kwenye dakika ambayo hata haijafika dakika 30 bado. Tazama mpira uliwekwa huku pembeni, ikajazwa cross, mpira wa pili ulianguka, Sakho chuma bakora ikajaa kambani. Chuma ya tano, chuma ya kwanza kwa Pape Ousmane Sakho, chuma ya nne msimu huu kwa ujumla wake kwa Pape Ousmane Sakho ambaye katika NBC Premier League amefunga mabao matatu. What a goal! Goli safi, ni kama anaua nyoka hivi. Mpira umejaa katika wavu. Pitisha boli lakini anakataa Simba. Shomari Kapombe karejesha tena katika eneo la kuchezwa Mzamiru Yasin. Kapitisha boli ile kwenye nafasi nzuri Moses Phiri. Moses Phiri anakamua ya kwanza. Phiri Moses yuko chini katika nafasi, oh, chuma ya sita. Real Clatous Chota Chama. Kana kamfumo akiulizwa imekuwaje mpaka kwenye dakika 30 chuma sita, anaweza kajibu quality, quality, quality. Wanafurahi katika benchi la ufundi la Simba, lakini bado Mgosi anasimama na anataka kutoa maelekezo, anajishika kiuno. Godson Massa anashangaa, sema wale Simba ndio hawa. Aamini anachokiona. Mzamiru Yasin aliipeleka mali ile kwa Moses Phiri, akachukua akakamua, mpinzani akaenda chini na Moses Phiri naye akaenda chini, akakutana nayo Chama, akanyosha fataki ile, mpira ukajaa katika kamba. Chuma ya kwanza kwa Clatous Chama, mpira umejaa wavuni, chuma ya sita. Cheza tena kwa utulivu mkubwa Mgalula Adam, wanapokwa tena na Clatous Chama. Chama Clatous Chama anaiacha moja, imepita tena, ameukuta Mohamed Hussein anayemina kama cross ndani katika nafasi, anatuliza ya kwanza, Phiri Moses, chuma ya saba kwa Simba, anafunga huku anatabasamu muda wote, yupo na uwezo mkubwa wa kufunga muda wote anapopata nafasi huwa anafunga. Anafunga mabao magumu, anafunga mabao rahisi, anafunga katika kila engo ambayo unaifikiria, anaweka mpira wavuni. Moses Phiri miongoni mwa sajili ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia kwa kiwango cha juu sana. Quality, quality, quality. Bendera ya wekundu wa Msimbazi inapepea namna hiyo. Mwanzo wa pili ni Beno David Kakolanya. Hakuna muda wa kupoteza, ameshaanza. Erasto Nyoni atambaliza mpira mrefu ule, Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis anaendelea kusogea tena, Kibu Dennis Prosper anaweka katika nafasi Chama! Bao la nane. Bao la nane. Na baadhi ya mashabiki wanasema bado mbili. Bado mbili. Clatous Chama anaandika bao la nane kwa wekundu wa Msimbazi. Kazi kubwa aliyoifanya Kibu Dennis Prosper. Alisogea na kusogea tena. Alafu moja ya mwisho akamwekea Clatous Chama, na Chama naye akaweka mpira katika wavu. Wala hakuwa na mambo mengi pale, wala hakutaka kufaint, mara atulize afanye kama anapiga anarudi, wala yeye akaukwamisha tu mpira wavuni moja kwa moja.